Well, hello, we are back with Wasafi Iftar. Jana nilivyopost naona watu wengi, baadhi ya watu wamecomment kwamba kuna watu walienda kichwa wazi mwezi mtukufu. Sasa leo nimewaleteni wale watu waliojistiri, haijalishi dini gani, lakini wamekuja wamependeza, wamekuja wamejistiri, yani pambe tu. Hawa ni wafanyakazi wa Wasafi. Ya, kama mnavyoona hao ndio wafanyakazi wa Wasafi, na hizo ndio outfit zao walizokuja nazo. Wanaume wamevaa zao kanzu, wamependeza, wanawake wamevaa abayas. Okay, hapa tuko naye Zuchu, mama la mama, the host of the show, kama mnavyoona kwenye vazi lake zuri kabisa la heshima. Kama mnavyoona Mrs. Dangote, Mrs. Diamondplatnumz, hiyo ndio outfit yake aliyovaa, dishidasha lake zuri sana lina shine kama mnavyoliona hapo. Okay, going forward, hapa tuko na Tessy Chocolate. Kama mnavyoona hiyo ndio outfit yake aliyovaa ya maroon, nzuri sana, mnaiona hiyo gauni yake hiyo nzuri, kavaa na kilemba chake juu. Haya jamani, leo nisione comments za makasiriko. Watu wote niliowaweka leo wamevaa kiheshima, wamevaa vizuri jamani, Kama mnavyoona. Kumbe nywele uko nje. Nilikuwa sijaona. Anyways, appearance yake imekaa vizuri sana, kapendeza. Hiyo ndio outfit alotoka nayo siku ya iftar ya Wasafi. Okay, hapa tunaye Mama Chanja mchekeshaji. Mama Chanja, hiyo ndio abaya lake alolivaa kwenye iftar ya Wasafi kama mnavyomuona, kama sio yeye, lakini Mama Chanja anapenda mwenyewe kuvaa maabaya, anapenda kuvaa hizi nguo za Kiislamu za heshima heshima. Mwenyewe anajiita nani? Lamra, sijui kitu kama hii kwa jina lake la Kiislamu hilo. Mnamuona, Kwa naye alikuwepo Wasafi Iftar. Haya, kama mnavyoona kajistiri vizuri. Leo sitaki nione makasiriko leo. Mnamuona hapo alivyovaa, kajifunika, kapendeza. Tumwangalieni hapa kidogo. Okay, alipokuwa Mama Chanja na Esma naye hakosekani. Huyu ni Asma, eti Esma tena. Huyu ni Asma Majid, na hiyo ndio outfit yake, abaya lake mwenyewe kalivaa, kapendeza kwenye Wasafi Iftar kama mnavyomuona mwenyewe. Maabaya yanawapendeza watu jamani, Na mtandio wake hapo mwenyewe white, yeye kaenda na white na abaya lake lina maua maua hapo kama mnavyoona. Okay, huyu hapa ni actress huyu wa tamthilia, kama unafuatilia sinema zetu, huyu anaitwa Linda sasa hivi, Anaitwa, jina lake halisi ni Prisi, na hiyo ndo vazi lake kwenye iftar. Okay, huyu hapa tuko na Wolper. Mnamwona Wolper, hiyo nguo yake alovaa, Na kama sikosei yeye mwenyewe ndio designer wa hii outfit, Kapendeza. Okay, huyu ni yule mtangazaji wa Wasafi, nilimposti kule mwanzo kabisa. Hizi ndio pictures zake na hiyo ndio outfit yake alovaa. Okay, this is Zuchu, alikuwa anafanya serve hapa na serve watu hawa. Hawa watoto pia yatima walialikwa. Kwa msilalamike sana jamani, kaalika watu wenye pesa tu. No. Walialikwa watoto mayatima, hapo ndo walikuwa wanagaiwa swadaka hiyo iftar. Aya, mama la mama Zailisa, hiyo ndiyo outfit yake yeye na mume wake. Hiyo ndo outfit yake alovaa. Dishidasha lake fulani hivi amazing kabisa. Huyu kwenye kuvaa bwana yuko speed. Okay, again hapa tuko na pictures za Tessy Chocolate kwenye iftar ya Wasafi. Kama nilivyosema, leo nawaleteni waliovaa kiheshima. Hivyo vinywele vinaonekana vidogodogo tu vya nje, tofauti na kule Yule official nai basi mlimsema huko. He. Haya, hapa tuko na Rashine, na Rashine na mimi nilipenda sana nguo yake. Kama mnavyoona hapo yuko na D-Voice, abaya lake bwana mimi nimelipenda. Okay, hapa tuko naye Madam Rita. Umeona Madam Rita alivyopendeza? Na abaya lake si ni dishdasha hilo. But all in all, she looked beautiful. Kapendeza sana, black and gold. Okay, hapa tuko pia na wafanyakazi wao Wasafi. Kuna Alia, kuna huyo hapo mwingine na huyo hapo mwingine. Kama mnavyoona yenye wako perfect. Leo kama narudia tena, leo nisione makasiriko. Wolper huyo, mashallah kapendeza. Okay, we got Nifa here. This is how she dressed. Kapendeza sana kwenye iftar ya Wasafi. Okay, hapa tuko naye Lulu Diva. Mnamwona Lulu Diva kama anaenda harusini jamani. Anyways, kapendeza sana na dress yake hiyo. Iko na gold, black and green kama mnavyoiona. Yuko so stunning. Sasa haya muongee na leo. Okay, so tuende kwa wanaume. Hapa tuko na Jux. Mnamwona Jux hapa alipopendeza. Mke wake sijui kamwacha wapi, lakini ndio hivyo kapendeza. Aya, hapa tuko na Juma Lokole. Outfit ya Juma Lokole kaja na kanzu ya black. Hapa tuko na Romy Jons, tuko na Queen Darling. Kaka wa Diamond katuvalia joho kama anaenda kuoa. Lakini ka look so perfect. Okay, hapa tuko na Martin. Hiyo ndio outfit yake, kaja na kanzu. Wanaume walitokelezea na kanzu zao, wamependeza, wako fresh. Huyu ni Dulavani, Dulvani. Mnamuona hapo kavaa zake kilemba, kavaa zake na mwenyewe na kanzu. Hapa tuko na Ndaro. Kuna watu ukiwaona unajisikia tu kucheka kabla hujachekeshwa. Kuna Shafi hapo, kuna Saidi, kuna Ndaro, kuna Mr. Mwanya, kuna yule Black. Kama mnavyoona wako pamoja hapo, wana have iftar, wanafurahi, wanacheka. Maana unacheka kama hujachekeshwa ukiwaona tu hawa. Okay, hapa tuko na Sallam SK, manager wa Diamondplatnumz, na Rico Domomo kwenye iftar ya Wasafi. Okay, hapa tuko na mkurugenzi, tuko na mwenyewe Diamondplatnumz aloandaa hii event ya Wasafi Iftar. Hiyo ndio outfit yake alovaa, kanzu yake hiyo. Hapa alikuwa ana serve watoto, alikuwa ana serve chakula watoto hapo kama tunavyoona. Safi kabisa. Okay, usisahau kusubscribe, ku like and comment.